Karibu tena katika darasa letu hili la leo. Siku hii ya leo tutakwenda kufundisha jinsi gani ya kusuka majongoo. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, jambo la kwanza hakikisha unagusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Baada ya kugusa button ya subscribe, utagusa alama ya kengele itakufanya wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Utakata nywele yako mstari kisha utakata mafungu mafungu kama hivi ambavyo unaona. Na rasta utatumia rasta ni kidogo sana upande wa mbele, kadri unavyoenda ndivyo endelea ndivyo utazidi kuongeza rasta. Rasta yako utaitenga nusu kwa nusu chini kabisa kwenye nywele yako ambayo umekata, kama utakata kitunguu, kisha utaisokota. Usokotaji wake utasokota chini kuelekea upande wa juu kama hivi ambavyo unaona. Hakikisha unaposokota rasta yako inakaza vizuri na usisokote mpaka mwisho wa rasta, utasokota sehemu ndogo sana, yani kidogo sana. Nitakuonyesha urefu ambao unatakiwa usokote, na usokotaji ndio kama huu ambao unaona. Ni rahisi sana kama utafuata hatua hizi ambazo nakufundisha mimi kwa siku hii ya leo. Kwa utasokota, utasokota tena na tena kama hivi ambavyo unaona. Wakati naendelea kusokota nywele hii, nikwambie baada sasa ya kusokota labda urefu ambao unautaka, upande wa juu utafunga. Na ufungaji ni wa kawaida tu. Yes. Naomba nisokote kisha nitakuonyesha jinsi gani ya kufunga nywele yako. Na hakikisha nywele haziingiliani unapokuwa unasokota nywele yako. Usokotaji huu utafanya nywele yako ikaze na mwisho wa siku ndo njia rahisi kabisa kusuka majongoo. Ufungaji utaibia nywele kidogo kisha utaifunga nywele yako ili isifunguke kama hivi ambavyo unaona. Yes, utaibia kisha utafunga sasa hii hapa. Yeah. Kwa hiyo system hii ambayo nimetumia nywele ya kwanza ndio system ambayo tutaitumia katika kusuka nywele zote, lakini unapaswa kujua ni jinsi gani sasa nywele hizi zitaungana mpaka ifikie ile hatua ambayo tutaita sasa haya ni majongoo. Utakata tena nywele nyingine ya pili. Ukikata nywele ya pili, ile nywele ya kwanza ambayo umeisuka utaenda kuibanishia pale kwenye nywele ya pili, kisha utachukua nywele nyingine utaanza kusokota nywele ya pili hivi kama unavyoona. Utaibania hapa, kisha utachukua sasa nywele nyingine tofauti na ile ambayo tumeanzia mwanzo. Utachukua tena nywele nyingine ambayo utaongeza size kidogo, utaanza sasa kusokota kama tulivyokuwa tunasokota hapo awali. Yes. Kwa utasokota kama hivi ambavyo unaona, moja. Kwa utasokota tena urefu kama ule ambao tuliusokota mara ya kwanza. Kwa baada ya kusokota tena tutaenda kusokota na nywele nyingine. Kwa hii system ndio ambayo tutaitumia mpaka nywele yetu itakapokamilika au mpaka utakapokamilisha kusuka kichwa kizima. Ndio style ambayo tunaita style ya majongoo. Ni style nzuri, ni style pendwa, na nywele hii ukisuka inakaa muda mrefu sana. Watu wengi sana wamekuwa wakisuka. Kwa wale ambao watahitaji kusuka nywele hii, tunakaribisha sana katika beauty salon yetu. Tunasuka kwa bei nafuu. Vile vile tunafundisha kusuka nywele za aina mbalimbali. Tunafundisha kufanya makeup, yani kupamba maharusi, kufunga malemba kwa maharusi na watu wa kawaida, vile vile kubana nywele kwa maharusi na watu wa kawaida. Kozi zetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3, na kozi zetu ni nafuu sana na unajifunza vitu vingi zaidi. Ewe mama mlezi, kaka, dada, tunawakaribisha sana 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 katika beauty salon yetu. Kwa sasa tupo jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Tanzania, na mafunzo yetu ni ya uhakika. Kama utakuwa umeelewa basi vile ninavyosuka majongo yangu, naomba uniandikie katika sehemu ya comment, lakini pia kisha unagusa button ya dole gumba ukiashiria kwamba umelike video hii. Vile vile usikose kunifollow Instagram, natumia Farida Makeup Artist. Let us go, tuendelee kusuka sasa. Kwa hiyo baada ya kusuka nywele ya pili, tutakata tena nywele ya tatu. Usukaji ni ule ule kama ambao nilikwambia hapo awali. Utachukua nywele nyingine ya tatu na utachukua nywele ya kwanza ya pili, utaenda kuibanisha kwenye nywele ya tatu kama hivi ambavyo unaona. Utaibanishia hapa, kisha utachukua ile nywele nyingine ambayo umechukua, utafanya kama unageuza nywele yako ili ikae vizuri. Utaanza tena kuisokota. Yeah, ni rahisi sana jamani. Pia kama una nywele nyingine unataka kusuka, ngoja tusokote kwanza hapa. Utaanza tena kusokota hivyo. Kwa hiyo ni usokotaji ambao ni wa kawaida na ni rahisi sana. Pia nilikuwa nasema hivi, kama ipo nywele au lipo jambo ambalo unataka kujifunza, basi naomba uniandikie katika sehemu ya comment unahitaji nini, kwa sababu wiki iliyopita niliposti video ya kusuka mikeka. Watu wengi pia waliomba tunaomba tufundishe kusuka majongoo. Ni kama hivi ambavyo unaona. Vile vile pia kama una Nywele yoyote yani unayohitaji kufundishwa, wewe niandike katika sehemu ya comment na utakwenda kujifunza kupitia ukurasa huu huu wa YouTube. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa make sure umesubscribe YouTube channel hii, kwa sababu unapo subscribe YouTube channel hii itakufanya uwe wa kwanza au uendelee kuyafurahia mafundisho yetu. Yani in short utajifunza vitu vingi sana kwa sababu utazidi kuwa karibu nasi. Kama umenote kitu, tulivyoanza nywele ya kwanza imekuwa nyembamba, nywele ya pili imekuwa nyembamba kiasi na nywele ya tatu imeongezeka size. Ikiwa na maana kwamba kadri size inavyoenda ndivyo nywele zetu zitazidi kuongezeka. Kwa hiyo naomba sana uzingatie swala hilo. Na katika ufungaji wa nywele unaibia tu nywele yako kidogo kidogo sana, utaichukua kisha utakwenda kuifungia katika hii nywele yako ambayo ni nywele ya jongoo. Utaibia kama hivi, utachukua kidogo sana. Hii ni kwa ajili ya kufungia hapa kama hivi ambavyo unaona. Utasokota kisha utaivuta, utafunga fundo. Yeah, kwa baada ya kufunga kwa utaendelea na kusuka nywele nyingine na nyingine na nyingine. Wakati unaendelea kusuka nywele hii, nikwambie kwamba usukaji ni wa kawaida tu ambao tunautumia kila siku. Ya, usukaji ni wa kawaida tu kama ambavyo nimekwambia hapo awali. Yeah. Kwa unapoikunja nywele yako, unapotaka kuibanishia nywele ambayo inafuata, make sure unaikunja. Kwa hiyo ukiangalia nywele ya kwanza imeenda inajikunja, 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 yani unajikunja, inajikunja nywele, in short inajikunja vizuri. Utachukua tena nywele nyingine, utaanza kusuka. Utabanishia nywele kisha utaanza kuisokota sasa. Yeah, so wakati naendelea kusuka nywele hii, niwaambie kwamba kwa wale ambao wanahitaji kujifunza au kwa wale ambao wanajifunza pia kupitia ukurasa huu wa YouTube, hakikisha anafanya mazoezi. Mazoezi ya mara kwa mara ndio yatakufanya wewe uweze kusuka nywele ambayo ni nzuri. Ni tofauti tu na ile kuangalia, unaweza ukaangalia ukawa tayari umeshaweza, lakini practice make perfect. Yani mazoezi yatakufanya uwe perfect zaidi, yani uweze zaidi. Kwa zingatia sana swala la mazoezi. Zipo nywele mbali mbali ambazo tayari nimekwisha kuzifundisha. Kwa hiyo make sure unapitia video zetu, unaendelea kujifunza vitu vingi zaidi. Lakini pia kama ambavyo nimekwambia, kama kuna kitu ambacho pia unataka kujifunza, it's better ukaniandikia katika sehemu ya comment, itakuwa rahisi sana mimi kujua unahitaji nini. Lakini kwa wale ambao watahitaji kujiunga na group letu la WhatsApp, tuna group la WhatsApp ambao tunafundisha makeup, kubana nywele. Lakini pia hii itakufanya uzidi kuwa karibu nasi. Utalipia shilingi 12,000 tu, kisha tutakuunga kwenye group letu. Yeah. Kwa wale ambao watahitaji mawasiliano au kwa wale ambao watahitaji kuzidi kuwa karibu nami, basi ni kupitia 0657 292650. Lakini jambo lingine lizuri zaidi kwa wale watu ambao watakuwa wana comment sana au wanaangalia video zetu sana, wana like sana, basi nikwambie kwamba tutaanza kutoa zawadi kwa wale ambao, yani in short kwamba tunatoa zawadi kwa wale ambao wana view sana au kwa wale ambao wana comment sana, kwa wale ambao wana share sana. Nitatoa seti mbalimbali ambayo itakuwa ni seti ya makeup nitatoa. Kwa hiyo make sure una share sana, make sure una share sana video zetu, make sure una comment, make sure una view sana. Hii itakufanya uzidi kuwa karibu nasi na hii itakufanya uende ukajishindie ile seti ya simple makeup set. Na yule ambaye atajishindia, haijalishi uko wapi, uko mkoani, upo Dar es Salaam, seti yako utapatiwa. Kwa wale mkoani utatumiwa free kabisa mpaka pale ambapo utakwenda kupokea mzigo wako. Kikubwa ni hakikisha una share sana video zetu, hakikisha unaangalia sana video zetu, lakini pia hakikisha comment, una comment kila video yetu, make sure ipo comment yako. Hii itakufanya uende ukajishindia ile simple makeup set. Makeup set yenyewe nitakwenda kuonyesha video ambayo itakuwa ni katika haya mashindano au ni kwa wale ambao wana view sana. Hii itazidi kuwapa motisha, na pia tutatoa offer, utaungwa kwenye group ambayo itakuwa ni free kabisa. So vigezo ni kucomment sana, kushare sana, kulike sana. Kwa hiyo ni moja kati ya kigezo ambacho unapaswa kukifuata ili uendelee kuwa nasi, lakini ili uweze kwenda kujishindia ile set yako ya makeup.
Tukirudi katika upande wa usukaji wa majongo haya, nikwambie kwamba ni njia sahihi ambayo ukitumia system ambayo nimekufundisha kwa siku ya leo, ni njia ambayo itakuwa sahihi kwako. Lakini pia zingatia mazoezi, na naomba nikuonyeshe umaliziaji upande wa nyuma jinsi ambavyo itakuwa. Upande wa nyuma utasokota kama tulivyokuwa tunasokota mwanzoni, lakini pia baada ya kusokota mwanzoni, kitakachoenda kufanyika upande wa mwisho tutaenda kuweka zile njia mbili. Tutasokota rasta ya njia mbili. Kwa lugha rahisi, njia mbili watu wengi wamekuwa wakiita just like ni wanaita sangita. Yes. Kwa hiyo tutakwenda utaifunga nywele yako kisha utaanza kusokota njia mbili upande wa nyuma. Kama umeelewa sana basi niandikie katika sehemu ya comment. Kama umependa video hii pia niandikie katika sehemu ya comment. Kama umejifunza pia it's better uka appreciate, lakini kama ambavyo mimi nashare ujuzi wangu kwako, make sure na wewe unashare kwa mtu mwingine. Na kama unahitaji kujifunza zaidi, naomba, au kama kuna jambo ambalo unahitaji kujifunza zaidi na kusisitiza, niandikie katika sehemu ya comment. Nitakwenda kupitia zile comment zenu na nitasoma comment zenu. Sio tu kuzisoma na nitazijibu, sio tu kuzijibu tena nitazijibu kwa wakati comment zenu. Kwa hiyo unaweza pia kuniandikia katika sehemu ya comment. Upande wa nyuma utamalizia kwa kusuka njia mbili kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Usukaji huu utatumia kuanzia nywele ya kwanza mpaka ya mwisho katika kichwa chako. Yes, usokotaji ni kama huu ambao unaona. Njia mbili pia nimeshafundisha. Kwa hiyo unapokuwa katika chaneli yetu bwana, ni channel sahihi sana kwako kuendelea kuenjoy na kuendelea kujifunza vitu vingi sana hususan katika swala zima la urembo. Nikukumbushe tu, make sure unanifollow Instagram. Instagram natumia Farida Makeup Artist kama ambavyo nitakuwekea upande wa pembeni hapo, unapo utaona account yangu ya Instagram ambayo ni Farida Makeup Artist. So tuendelee kusokota nywele yetu. Usokotaji ni huu tu kama ambavyo nakuonyesha hapa. Nimekwambia ni usokotaji wa kawaida tu kwa njia mbili. Kwa hiyo utatumia system hii ndio ambayo utatumia kusuka nywele kichwa kizima. Na pia niseme asante kwa kuangalia. I hope umejifunza kitu. Niseme tukutane katika video ambayo inafuata. Hakikisha una subscribe YouTube channel hii, hakikisha una comment sana ili uweze kujipatia seti ya simple makeup. Bye bye.